Kitarudi, simanzi itarudi, watu watakumbuka yaliyopita, watakumbuka ule usemi wa Nuhu baba, tufungulie safina, tufungulie Nuhu tuingie, kesho ni siku ya lawama.
Kwa saizi labda golikipa pekee ndo aweze kufunga kwa saizi, lakini kiujumla mpaka saizi kila mchezaji anafunga. Ukianza kwa upande wa beki amefunga, viungo wanafunga, washambuliaji wanafunga. Kwa hiyo sina shida, yaani sina mashaka na timu yangu kwa kesho kwamba tunaweza kutetereka, hapana.
E bwana, kuelekea mechi ya watani wa jadi kwa maana ya Kariakoo Derby ya Simba na Yanga siku ya kesho, leo nimewatafuta mashabiki wa pande zote mbili kwa maana ya Yanga na Simba. Nini wanakwenda kuzungumza ambacho kinaweza kutokea siku ya kesho? Upande wangu wa kushoto nipo na shabiki wa Simba na huyu ndo nitakaye kwenda kuanza naye. Shabiki wa Simba, nini anakwenda kuzungumza kwenye mchezo wa kesho? Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Aden Martin Gambi kutoka Iganzo, Mbeya.
Yaani kuona kitendo tu cha kuona jezi naamini kwamba wewe ni shabiki kweli wa mnyama, maana juu naona kofia lakini chini naona mzigo wa Simba hapa. Maana yake ni kwamba namna gani ambavyo umejipanga kuelekea kwenye mechi ya kesho.
Angalia na white chini.
Okay, na viatu hivi navyo nachukua jezi ya Simba rangi, si ndio maana yake?
White.
Moja kwa moja unazungumziaje mchezo wa kesho wa Yanga na Simba kiujumla?
Mechi ya kesho, japo wanasema dabi huwa haitabiriki.
Yes.
Lakini kwa mchezo wa kesho mimi naipa nafasi kubwa Simba kushinda mchezo wa kesho. Kwa sababu moja, sababu ya kwanza ni pamoja na usajili uliofanyika kwa mwaka huu, pia na quality ya wachezaji. Ukiangalia quality ya wachezaji mmoja mmoja inatupa matumaini kwamba mechi ya kesho tunaenda kushinda. Ukiangalia safu ya ushambuliaji sina mashaka nayo, mpaka saizi imeshatuonyesha kwamba wapi tunaelekea. Ukiangalia eneo la kiungo wanatimiza wajibu wao vizuri. Kwenye kiungo mkabaji sasa hivi kidogo limeshatibika ile tatizo. Ukienda kwenye safu ya ulinzi iko vizuri. Ukienda kwa upande wa magolikipa ndo hatusemi. Kwa kesho nina imani kwamba mechi ya kesho Yanga anaenda kupoteza.
Okay, nini kinakupa ujasiri hasa? Ni Leonel Ateba, Steven Mukwala au baadhi ya wachezaji wengine wote au timu kiujumla ambayo ndo inakufanya wewe upate jeuri ya kuzungumza kwamba kesho mnakwenda kushinda?
Kwa saizi labda golikipa pekee ndo aweze kufunga kwa saizi. Lakini kiujumla mpaka saizi kila mchezaji anafunga. Ukianza kwa upande wa beki amefunga, viungo wanafunga, washambuliaji wanafunga. Kwa hiyo sina shida, yaani sina mashaka na timu yangu kwa kesho kwamba tunaweza kutetereka, hapana. Kesho nina imani kwamba naenda kupata ushindi. Tena sio chini ya goli moja, ni zaidi ya goli moja.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Wakati tumemaliza kuzungumza na shabiki wa upande wa wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba Sports Club, lakini bado nataka nitambe na baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Young Africans. Kushoto kwangu nipo na Sports Lady, naweza nikamuita kwa namna hiyo kwa sababu ukitafuta wanawake wengi au wakina dada wengi sana kwenye taifa letu ni mara chache sana kuona wanashabikia mpira, lakini upande wangu wa kushoto nipo na dada yangu ambaye yeye ni shabiki wa timu ya Young Africans. Tunataka tuone ni nini anazungumza kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani bwana?
Kwa majina anaitwa Mwisho Mengo, natokea Itua.
Jina hili na utata hili. Nani watu watakaolisikia vizuri bwana kidogo.
Kwa majina anaitwa Mwisho Mengo.
Wewe ni shabiki wa Young Africans, si ndio maana yake? Unazungumziaje mchezo wa kesho kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans?
Kwanza kabisa kwenye mchezo wa kesho, mashabiki wajitokeze kwa wingi, waisapoti timu yao kwa namna moja au nyingine. Tuache ule uoga, hofu kusema dabi ni dabi haitabiriki, lakini dabi ya sasa hivi sio wenyewe tunaweza tukaona. Mpira wa sasa hivi ni mpira ulioendelea. Sio ile mipira ya zamani tulikuwa tunasema mbovu atamfunga aliye vizuri na aliye vizuri atafungwa, lakini kwa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa napenda kuhamasisha mashabiki wenzangu wa Young Africans tujitokeze kwa wingi, tushabikie timu yetu. Kesho ushindi ni lazima, na katika mechi ya kesho sitarajii sare, kwa sababu nikiangalia kikosi changu kiko vizuri, nikianzia kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa forward zangu naona liko vizuri, na kesho ushindi ni lazima.
Nani anakupa jeuri kati ya Prince Dube, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, lakini Clatous Chota Chama pamoja na wachezaji wengine hasa kwenye safu ya ushambuliaji? Unafikiri ni nani ambaye anakupa jeuri ya wewe kuzungumza kwamba kesho hakuna draw na timu inakwenda kupata matokeo ambayo ni ya ushindi kwenye mechi ya kesho?
Binafsi washambuliaji wote Wananipa jeuri ya kuamini mimi kesho nashinda. Kwa sababu siwezi nikasema nikamtegemea Dube peke yake, nikamwacha Pacome, nikamwacha Aziz Ki, nikamwacha Chama. Mimi kwangu wote ni bora na wote ninawaamini. Kupitia wao kesho tutapata ushindi mzuri.
Vipi ikitokea umepoteza mchezo kwa siku ya kesho?
Matokeo ni matokeo. Huwezi ukayakataa, utayakubali. Tunaamini mwalimu anaweza akafanyia marekebisho, tutarudi vizuri wakati mwingine, lakini kwa mechi ya kesho sidhani kama nitapoteza.
Asante sana na kushukuru bwana.
Asante.
Bwana, hapa nimetoka kuzungumza na Sports Lady, dada yetu, dada Mwisho Mengo. Jina hili kidogo lazima ulimi kidogo lazima uwe laini kwenye kulitaja bwana. Lakini sijamaliza kwa upande wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans. Hii yote ni kuonesha namna gani wana confidence, maana ukimuita mmoja wanakuja wanne, ukiwaita wawili wanakuja sita. Kwa hiyo hii yote kuelekea kwenye mechi ya kesho nafikiri ni confidence ambayo wao walionayo. Upande wangu wa kushoto nipo na shabiki mwingine wa Young Africans. Bwana Blaza, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina yako kwanza, watu wanatamani kujua ni nani na anayezungumza hapa ni nani?
Kwa majina naitwa David Newi Wambambale au Davido Fundi Umeme, napatikana Uyole.
Yes.
Kutoka tawi la Uyole 18 kamati ya Roho Mbaya. Bila kusahau mimi ni afisa usafirishaji wa matawi yote ya Yanga mkoa wa Mbeya.
Kwa maana ya kwamba yani ukizungumza tu Young Africans, mashabiki kutoka Mbeya wanataka kwenda Dar es Salaam kutizama mchezo wa Yanga, maana yake mratibu wa safari wa kila kitu ni wewe.
Mimi hapa bila kuficha nina yani hapa nina detail nyingi sana.
Okay, Okay, mechi kesho Young Africans anakuwa mgeni kwa upande wa Simba. Unaizungumziaje mechi hii? Unajua ugumu wa dabi huwa tunaujua, lakini mnaonekana watu wa Yanga, mashabiki kiujumla, mnaonekana mna confidence sana kwenye mechi ya kesho, mna uhakika wa kwenda kupata alama tatu. Mechi hii wewe unaitizama kwa jicho gani?
Kiukweli hii mechi naitazama, yani dabi ni jina tu linakuzwa, lakini ile mechi ya kesho ni mchezo wa kawaida sana, hususan kama sisi wao wamechukulia uzito, ila sisi kama Young Africans sisi tumechukulia kawaida sana kwamba pale tunaenda kutafuta alama tatu. Yes. Na hizo alama tatu tunataka tuzipate kutoka kwake yeye, maana yeye ana maneno mengi anazungumza, mara huwa anashinda huku sababu si matawi nini. Sisi hatutaki cha matawi yetu, kimfunga tunataka ndo azungumze vizuri. Kiukweli mimi naiona mechi ya kesho ushindi umetukaribia. Sisi timu yetu tunaiamini, kikosi chetu kiko bora, hata sipokuwepo huyu anacheza huyu. Na uzuri wa timu ya Yanga hata beki, yani yule Diarra mwenyewe kuna siku goli na atafunga. Yani yeyote anakufunga.
Okay.
Utamkaba huyu atakuja kukufunga mwingine. Kwa wana Yanga wenzangu, popote ulipo, huyu Kolo asija akakusumbua. Popote ulipo wewe vimba. Sisi tupo kifua mbele na kesho tunataka tumteremshe ile nafasi ya pale juu. Tunataka heshima yetu irudi. Sisi ndio mabingwa watetezi na inatubidi turudi pale juu ili heshima yetu iendelee, tuendelee kuongoza ligi na ubingwa tuanze kuutangaza mapema, kwa sababu huyu kesho hawezi, ashanyong'onyea, amepoteana. Hapo anachokiwaza yeye kwamba angalau si nitapata sare, lakini sisi hatuhitaji sare. Sisi tunahitaji ushindi. Yaani hivi ninavyokuambia ni kwamba ukitoka mechi zao zilizopita hizo, mechi nne zilizopita hizo, wameanza na goli 3, wakafata 4, wamekuja kufata 2, wakaja moja hapa patu papatu ile, wamekuja wamepewa comeback na watoto Coastal Union. Sasa kinachofuata hapo ni nini? Hata kama wewe hujui kusoma hata picha huwezi ukaona mteremko wote huo. Mimi kesho nashinda.
Okay.
Kesho nashinda.
Wewe kama mratibu wa kuhamasisha safari kiujumla kwa mashabiki wa Young Africans mkoa wa Mbeya, mashabiki zako umewahamasisha na wamesafiri au utaratibu uko vipi kuelekea kwenye mechi ya kesho kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam kiujumla?
Kiukweli hata mimi kuwepo hapa nasema ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya kwa klabu, ila kwa upande wangu ni bahati nzuri kwa sababu mimi pia kuna kazi zingine inabidi ziendelee. Mimi kama nilivyosema, mimi ni fundi umeme, kwa nina kazi za watu. Kwa hiyo ikabidi niratibu safari mimi nibaki ili nifanye kazi za watu, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo yani safari nimeshairatibu, watu washaondoka, mimi kwa safari hii sitaenda, ila mimi nitaenda safari ijayo ya mechi ya klabu bingwa ya kwanza tunayocheza, nitakuwepo pale.
Okay, mimi bwana nakushukuru sana.
Asante sana.
Wakati tumemaliza kuzungumza na mratibu wa safari kiujumla mkoa wa Mbeya kwa upande wa wanachama na mashabiki wa Young Africans, bado naendelea kutamba na mashabiki wa Young Africans kiujumla. Kushoto kwangu bado nina shabiki mwingine wa Young Africans. Blaza, mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni safi, mambo ni bie, mambo ni yente yente.
Watu wanatamani kujua anayezungumza hapa, anayetamba ni nani? Mambo ni yente, mambo ni bie. Kwa majina
Bwana, mimi kwa majina halali kabisa ya kwenye cheti naitwa Henry Patrick Mgwabi, lakini wanangu wa Uyole, ili usipotee, ili usiwe mnyonge katika jiji la Mbeya, ukiniita Kisoda mitaa ya Uyole unakuwa umemaliza.
Okay, tubisa kesho kuna mchezo Simba dhidi ya Young Africans. Hii ni mechi ambayo ukitaja dabi kubwa barani Afrika huwezi kuacha mechi ya Simba na Yanga au Yanga na Simba kiujumla. Ni namna gani wewe unautizama mchezo huu siku ya kesho?
Kiujumla kama mchezo ulivyokaa na system ya dabi ilivyokaa, na mimi kwa wazifa ndio nao hapa mkoa wa Mbeya, mimi ni afisa mhamasishaji wa matawi yote ya huu mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya zake. Mimi hii dabi ya kesho ninaiona ni mchezo fulani wa kawaida sana, ni mchezo fulani ambao upo kwenye program za ligi kuu, na Yanga tunaenda kufanya kazi ya ligi kuu, tunaenda kuucheza mchezo wetu wa idadi tu ya kimahesabu ya kawaida. Ndio maana unaona hata wao wenzetu wa Simba wenye mechi yao, na wao mchezo wameuchukulia kama ni wa kawaida tu, wameuacha tu kama ulivyo, wameacha mambo yaende kama wanaamka, kama wanalala, kama wanatembea, kama watembei, hawaeleweki. Lakini sisi wenye Yanga yetu, ili swala tumesema tumelichukua, tunalibeba kama ni jambo la kijamii, tunalifanya ni shughuli ya kitaifa, tunaingia nayo kazini. Kesho saa 11 majira ya jioni tutakapokuwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Lupaso, tutaenda kufanya shughuli moja ya aibu. Tutaenda kumwaibisha huyu Kolo, huyu Simba. Tutaenda kesho kumfanyia kitu kimoja ambacho haijawahi kutokea. Angalia wachezaji ndio kuwa nao pale. Angalia klaski ya wachezaji ndio nao pale. Mwangalie Boka, mwangalie Dube, mwangalie Chama, mwangalie mwenyewe Aucho, angalia kule golini kina Diarra. Kila kona mimi nimeenea. Zingeli mtumishi mtakatifu pasta, nizamu mpaka uwanjani, sehemu ya mazoezi nizamu inaendelea. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja, Simba ndugu zanguni, kesho mjiandae. Goli tutawapa goli nyingi, idadi ya goli sisi kutoka kamati ya roho mbaya tumependekeza goli ziwe 4 kulingana na mfumo na kikosi chetu namna kilivyokaa. Mwangalie Boka atakavyokuwa anapita kule pembeni anaenda kuyamwaga maji, bila kusahau pale katikati. Surprise ya kesho muangalie mwenyewe Mkude. Watu watashangaa, hawatuamini. Watu hawatuamini kesho Mkude mambo atakayofanyia watu pale. Mkude atachafua hali ya hewa katikati pale. Kilio kitarudi, simanzi itarudi, watu watakumbuka yaliyopita, watakumbuka ule usemi wa Nuhu baba tufungulie safina, tufungulie Nuhu tuingie. Kesho ni siku ya lawama. Mwangalie Chama, Chama atafanya balaa. Surprise ya kesho, Baleke akiingia kipindi cha pili atafanya hatari. Kesho tunataka hiyo kauli yao ya ubaya ubwela iwarudie wao. Wachezaji wao wote watatu tutawapa nafasi, kila mmoja kwa nafasi yake. Tunataka kesho lawama zirudi kwa viongozi wao. Kwa nini wachezaji wazuri wanawaruhusu waache, wanaondoka tu? Nasema kesho itakuwa ni hatari. Kesho itakuwa ni simanzi nzito sana kitaifa hapa. Mida ya saa 1 mimi simu yangu hii itabidi niizime. Najua ndaelemewa na simu nyingi sana. Kesho itakuwa ni kufulu. Jumatatu tunavyokuja hapa tutakuja upya. Tutakuja na muonekano ambao utakuwa kila mmoja anaushangaa. Tulisema hivi, siku ya tarehe 19 ni siku ya mtoko. Wananchi wa klabu ya timu yetu sisi ya Yanga kwa wingi tutajitokeza. Tayari Mbeya tushatoa gari, sasa hivi tunavyoongea ipo on the way kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo sisi kesho mida saa 11 ni siku ya furaha kwetu.
Neno lako la mwisho nini mashabiki wa Young Africans watarajie wewe kama kiongozi wa uhamasishaji wa matawi mkoa wa Mbeya?
Neno langu la mwisho kwa ndugu zangu wanachama wa Yanga, siku ya kesho kiujumla tushafanya maandalizi. Maandalizi ya timu yetu ya Yanga yanafanywa na watu wengi sana. Sisi kwa upande wa mashabiki, maandalizi yetu tushayamaliza, tushatuma tayari watu wetu washaenda, na kama ilivyo sheria ya tawi langu mimi, kamati ya roho mbaya Kuna roho yangu mbaya kidogo nimeiagiza, nimeitoa Malawi. Nimeitoa Malawi hiyo. Hiyo nishaitoa Malawi, nishaivusha maji. Naenda pale kufanya figisu.
Kwa hiyo mechi imeshaisha.
Saa 11 tunavyoingia kwenye mazoezi ya mwisho ya leo hii. Saa 11 tunavyoingia kwenye mazoezi ya mwisho, naenda kufanya kamati yangu ya roho mbaya pale. Kwa hiyo ninavyoongea ni goli 4, ni goli 4 kweli kweli. Na on air nilishaahidi. Mimi kesho nikifungwa ndajitwisha kreti la soda Jumatatu ninavyokuja hapa, na yule mlinzi mwambie lile geti akiniona mimi sijabeba soda kichwani asifungue, nisiguse, nisiingie, mimi sitaki.
Bwana, mimi nakushukuru sana Bwana Nkwabi, wewe kama mratibu wa wanachama kiujumla na matawi yote mkoa wa Mbeya na wilaya zake. Bwana, siku ya leo ilikuwa ni siku ya kutamba mashabiki wa upande wa Simba, lakini upande wa Young Africans pia. Hii ni kabla ya mchezo. Nini kitatokea baada ya mchezo kesho? Tukutane siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni baada ya mchezo. Kila mmoja atakuja kutamba, aliyeshinda na aliyepoteza mchezo. Asante, tukutane wakati mwingine.